Kukopa ni harusi na kulipa ni matanga. Hii ni kwa watu wengi. Tumepoteza marafiki, tumepoteza ndugu, tumepoteza watu ambao tulikuwa tunasaidiana, tulikuwa tunafurahiana baada tu ya kuwakopesha. Sasa hapa nataka nikupe aina za watu 6 ambao hupaswi kuwakopesha, kwa sababu ukiwakopesha tu umewapoteza au pesa yako haitorudi kabisa. Sasa hizi ni aina za watu ambazo hupaswi kuwakopesha. Aina ya kwanza ya mtu ambaye hupaswi kumkopesha ni mtu mwenye maneno mengi. Watu wenye maneno mengi kiukweli huwa hawarudishi pesa, kwa sababu yeye ambacho anakijua anajua kukupanga kwa maneno. Na mtu ambaye akikupigia simu anatumia nusu saa nzima kukupamba, anatumia nusu saa nzima kujisifia, anatumia nusu saa nzima kukupa ahadi, alafu ndio baadaye anaomba pesa umkopeshe. Basi hao ni watu wengi ambao huwa hawarudishi, kwa sababu hata muda ambao utakuwa unamuomba pesa yako atatumia vile vile kukupanga, atatumia vile vile huo muda mwingi na maneno mazuri kuweza kukukwepesha na kukufanya siku ziende mpaka wewe ukate tamaa. Kwa mtu wa kwanza ambaye hupaswi kumkopesha ni mtu ambaye ana maneno mengi. Mtu wa pili ambaye mara nyingi hawarudishi pesa ukimkopesha ni mtu ambaye mmejuana hivi karibuni. Unakuta mtu mmejuana asubuhi, jioni anataka umkopeshe pesa. Unakuta mtu mmejuana jana, leo anataka umkopeshe 500,000. Sasa watu wa namna hii ni watu ambao mara nyingi wenyewe wanatengeneza mahusiano ili waweze kukopa pesa, na ukishakopa pesa huwa wanakimbia. Kwanza mtu hamfahamu vizuri, lakini pia ufahamu anapoishi. Kwa hiyo automatically ni kwamba akikopa pesa kwako, hata akiondoka, hata akikimbia, inakuwa wewe ni ngumu sana kuweza kumdai, inakuwa ni ngumu sana wewe kuweza kumpata. Kwa hiyo ni mtu wa pili ambaye hupaswi kumkopesha. Mtu wa tatu ambaye hupaswi kumkopesha ni mtu ambaye unamheshimu sana. Huyu anaweza akawa ni bosi wako, anaweza akawa ni mzazi wako, anaweza akawa ni mentor wako, anaweza akawa ni role model wako. Hawa watu wanachukulia kule kuheshimika kwao kama fimbo kukuchapa wewe, na kwa vile wanafahamu kwamba wewe huwezi ukampeleka polisi, anafahamu kwamba huwezi ukamwajibisha, anajua kwamba huwezi ukamdai kwa nguvu, basi anatumia huo udhaifu wako kuweza kukudhurumu pesa yako. Kwa hiyo ni mtu wa tatu ambaye haupaswi kumkopesha. Mtu wa nne ambaye hupaswi kumkopesha ni mtu ambaye ana madeni mengi. Watu ambao wana madeni mengi kwa kawaida wanakopa huku kwenda kulipa sehemu nyingine, lakini pia watu ambao wana madeni mengi ni kwamba wao hawaogopi madeni, ni wenyewe kudaiwa ni kitu cha kawaida kabisa. Kwa hiyo ni mtu wa nne ambaye wewe ukijichanganya ukamkopesha mtu ambaye ana madeni mengi, anakuja anakuambia, bwana, nadaiwa sehemu fulani, nadaiwa sehemu fulani, nadaiwa kikoba, nadaiwa hela ya mchezo, nadaiwa na jirani yangu, nadaiwa kanisani, nadaiwa sijui kwenye eneo la ibada, nadaiwa kwenye kikundi fulani. Huyo mara nyingi yeye ameshazoea madeni, na anavyokuambia hivyo, hata sasa kama mtu anadaiwa na kikundi cha watu na bado haoni shida, wewe sembuse wewe. Kwa hiyo ni mtu wa nne ambaye haupaswi kumkopesha. Mtu wa tano ni mtu ambaye anasema kwamba atakurudishia pesa yako hivi karibuni. Yaani ni mtu ambaye anakuja kukopa kwako asubuhi, alafu anakuambia nitakurudishia jioni. Au anakuja kukopa kwako sasa hivi anakuambia hebu naomba unitumie basi hata 100,000 hapo, alafu jioni nitakuwa nimekurudishia. Unamuuliza sasa, yaani mtu anakuambia mkopeshe sasa hivi, alafu jioni anakuwa amekurudishia. Sasa anakuwa ameitoa wapi ndani ya muda mfupi namna hiyo? Kwa hiyo ni lazima ujue kabisa kwamba huyu mtu ambaye mara nyingi anakupa muda mfupi sana wa kuweza wewe umkopeshe, mara nyingi wanakuwa wanatumia hicho kigezo cha kuona kwamba si baada ya dakika ngapi tu atanirudishia, si leo leo tu atanirudishia pesa. Kwa hata kama ulikuwa una mpango nayo kesho, unaweza ukamkopesha sasa hivi, unajua kwamba kesho inarudi. Lakini watu wa namna hii wanakuwa wanatumia kigezo cha muda mfupi kuweza kukushawishi wewe uweze kumkopesha. Sasa kama anategemea pesa kuipata jioni, kwa nini asivumilie mpaka jioni akapata hiyo pesa alafu baadaye kukopa kwako? Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye hupaswi kumkopesha. Mtu wa mwisho ambaye haupaswi kumkopesha ni mtu ambaye hamjafahamiana vizuri, ni mtu ambaye huyu hamjawahi kuonana. Ni watu mara nyingi ambao ni wa mitandaoni. Unakuta tu mmejuana mitandaoni, Facebook, Instagram, TikTok, yani hamjawahi kuonana ile live, lakini mmekuwa marafiki, labda mlikutana tu hata kwenye group la WhatsApp, lakini hamjawahi kuonana, lakini mmekuwa marafiki tu wale wa kuchati. Huyu mara nyingi hamna sehemu ambapo utampata.
Na wengi pia wanatumia hizi mbinu ili kuweza kukukamata wewe uweze kuwakopesha, mwisho wa siku waweze kukimbia. Kwa hiyo mtu ambaye mmejuana, ambao hamjajuana vizuri tu, mmekutana mitandaoni, sio mtu wa kumkopesha. Kwa hiyo kuwa makini sana, utapoteza pesa zako nyingi, utapoteza uaminifu wako kwa watu endapo utawakopesha watu wa aina hii. Hebu niambie kwenye hizi aina za watu, ni mtu gani ambaye umewahi kumkopesha pesa yako na mpaka leo hajawahi kurudisha? Niambie kwenye comment, lakini pia nikupe mbinu ambazo unaweza ukazitumia ili hao watu waweze kukurudishia pesa zako.